Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kamishna wa IEBC Irene Masit sasa anadai kwamba kuna watu ambao wanamtishia na kumtisha aondoke ofisini kabla ya siku ya leo kuisha, la sivyo atakiona cha mtema kuni. Kupitia kwa wakili wake Donald Kipkorir, Masit ambaye ni miongoni mwa makamishna wanne wa IEBC waliofaa kuchunguzwa kuhusiana na uchaguzi wa Agosti, aidha amedai kwamba tayari gari, mlinzi na dereva wake wameondolewa kinyume na sheria. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa kamili.
Wiki moja tu baada ya Rais William Ruto kubuni jopo la watu watano lenye kibarua cha kuchunguza makamishna wanne wa IEBC, jopo hilo leo limeandaa kikao na wahusika mbalimbali kupanga itakavyosikiza kesi hiyo na vilevile kutoa mwelekeo kuhusiana na baadhi ya maombi ya wahusika hao.
Your duty is your obligation.
Ajenda ya kwanza kwenye kikao hicho ilikuwa tafsiri ya endapo makamishna watatu akiwemo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi waliojiuzulu katika siku tofauti wiki iliyopita bado watatakiwa kufika mbele ya jopo hilo au la kufuatia kujiuzulu kwao. Jopo hilo linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule liliamuru kuwa Kamishna Irene Masit ambaye ndiye tu aliyesalia ofisini ndiye sasa atakayekuwa kikangoni.
The commissioners each took the appointment. It was an individual appointment and individual oath that was taken in regard to the Constitution, and it is individual quest for the removal.
Suala la pili kwenye kikao hicho lilikuwa endapo jopo hilo linapaswa kusubiri mwelekeo kutoka kwa Mahakama Kuu kuhusu kesi iliyowasilishwa huko na wakili wa Masit Donald Kipkorir akitaka jopo hilo kutupiliwa mbali kabla ya kuanza kumchunguza Masit. Jopo hilo hata hivyo lilidinda kuahirisha kusikizwa kwa kesi dhidi ya Masit likisema linatakiwa kuendesha kibarua kilicho mikononi haraka upesi.
In doing that, we've taken cognizance of the fact that you have the petition, which is slated for 19th. So we wish you well, even as we ask that these proceedings will commence. The first witness will begin testifying on 20th.
Swala lingine lililoibuliwa na wakili wa kamishna Masit lilikuwa madai kuwa mteja wake anakandamizwa kufuata nyayo za makamishna Cherera, Nyang'aya na Wanderi waliojiuzulu. Kulingana na wakili Donald Kipkorir, mteja wake tayari ameambiwa kuwa endapo hatajiuzulu mwishoni mwa siku ya leo, kuna njama ya kumfurusha ofisini apende asipende.
She was given an ultimatum that she resigns or something will happen to her. So I don't know what she meant. She knows the lady who called her, and she informed me about it. And so, I mean, that's an issue for this tribunal.
It's a rumor, one of those rumors. So yours will treat it as a rumor because there's nothing really factual that you place before us. If you tell us that so and so by name, because we go by name, has asked or is putting pressure on a commissioner to resign, then we can deal with it.
Kulingana na Kipkorir, mteja wake aidha amenyang'anywa dereva, mlinzi na gari lake, hatua aliyodai kuwa imemweka hatarini.
She's a constitutional officer, she's a commissioner, she's not been sacked, she's not removed her. So the constitution says it's only the salary that is armed, but the other benefits remain.
Whatever it is that the commissioner is constitutionally entitled to, they must receive it. We will leave it to Donald to converse with you, Mr. Munge, so that we are not seen to be inconveniencing a commissioner because she is chosen to participate in this process.
Na baada ya jopo linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule kukutana na wahusika wote, kesi dhidi ya kamishna Irene Masit sasa itang'oa nanga rasmi tarehe 20 Disemba, swali likiwa Masit ataponea au atapatikana na hatia.
David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Na